Wadau na wadaunes kwenye mko wote. So it's yet another beautiful, beautiful night. We are all gathered here for a very, very special guest, and my name is Maureen Achieng. Welcome to the show.
I goes by the name Fena Totla. I'm a co-host.
I, Eddie, ama Rapo Dipo. Yes.
And Achola David, as usual. Welcome.
So guys, let me give you a minute to guess who the guest is. Probably you guessed wrong. So guys, let's get to see who this person is and tujue mbona anafanya kile anafanya, si ndio? So let's all welcome the guest to the show.
Yes. Aha.
Yeah.
Welcome our guests.
Wow.
And guys, it's him.
Wow, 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 wow.
It's Mkale wa Trans Nzoia, guys. What a day, what a beautiful night that we have here. Oh my God, I'm excited. I'm so excited. So guys, let's get to know. So Mkale wa Tanzania, wa Trans Nzoia.
Wa Trans Nzoia. Yeah.
How are you feeling today?
Feeling good.
Tumekukaribisha kwenye show ama ni aje watu wangu?
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Actually, ananishtua. You know, I'm scared to sit next to him.
Anakushtua. You are scared. Oh my God.
Wow, we thought ya kwamba sitatoka wote mbio kwa sababu mara mingi mimi huwa naona watu
Wow, we often run, yeah.
Watu wakikimbia ama tuende huko nje tukimbishe kidogo.
wakitoka mbio.
Yeah.
So, guys, let's first of all let him introduce himself. Atuambie who he is. Yeah, a little bit of about him.
Yeah, sure.
So my real name, Ernest Kimayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes. TikTok name Mkale wa Trans Nzoia.
Uh-huh.
I came from Trans Nzoia.
Oh, that's why the name.
Yeah.
Firstly, I would like to welcome you to our channel.
Thank you.
This is a JumyTV. And first, by the way, can I ask him something? Huh?
Yeah, please.
Wakati unashtuanga mtu, you don't feel like wakati unashtua mtu wa faint unaweza pata tu gharama fulani and you can go for a loss. Maybe umeshtua mtu mwenye anakuanga na BP, blood pressure, a faint. Can't you see like it's risky?
It's risky, but sometimes unafikiria mara tatu ndo uende.
Mm-hmm.
Na most of the time huwezi endea tu kila mtu.
Mm-hmm.
Like kuna watoto, kuna hao mama wajawazito.
Mm-hmm. Yeah.
So unaangalia at least age iko sawa.
It means kabla before uende mtu huwa unamwangalia kwa umbali.
Lazima uangalie maybe mtu anaweza kuwa na depression.
Na hiyo challenge ya wakati unaenda kuangalia mtu, hakuna mtu umewahi kutana na yeye umstue na aamue ni vita tu sasa.
Yeah, iko, but
Huwa una manage aje hiyo?
kuna wale director wenye wanatembea nao, so huwa wanajaribu kushout, so haezi take action.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But it might happen mtu ametake action.
It might happen.
Labda nikiuliza swali labda oneka, kwa sababu sisi mara mingi tunakuona pale labda mtu anageuka anataka kukupiga. Hiyo courageous, kwa sababu labda unaenda, unajua unaenda penye watu hawakuidentify, hawakujui. There is a special place penye unaenda kufanya, maybe you let us call it a content.
Yeah.
Si ni kweli? So ukienda mahali ambapo una watu hawakujui na utoke hivyo, watu wanashindwa kufananisha labda ni mwendo wazimu, ama ushaipata hiyo challenge ya kuitwa mwendo wazimu?
Yeah, sa watu wanakimbia wanasema huu ni mwendo wazimu. So kama wangejua niko sawa wangetoroka.
Yeah.
Yeah. So that's the point.
Na labda chenye imefanya nikuulize hiyo swali.
Mm-hmm.
Ushaipata labda kuna labda kama kwa soko watu wana mob, labda ushaipigwa ama
No, bado sijaipigwa.
ushaipigwa? So hii yako ni ya kustua watu watoke mbio kabisa, kila mtu lazima astuke.
Obvious mtu akiniona tu lazima atatoroka.
Sure. Labda
So,
I want. Oh, yeah, okay.
Mkale wa Trans Nzoia, mi ningependa tu kujua as a person, Before doing this, ulikuwa unafanya something else, si ndio? What inspired you to start doing what you are doing right now and not something else, you know?
So niliona hii before, I was doing journalism.
Mm-hmm. Wow.
Wow.
So nilikuwa natangaza, but nikaona hiyo haina market sana.
Mm-hmm.
So nika change at least kitu
Unique.
watu wengi wafanye.
Yeah.
Yeah.
So by saying
So ni nini ilikufanya ukatokea tu useme labda hii nywele ulipata, labda kama nywele uamue tu fanye, ni nini ilifanya ukaamua tu hii ndio chenye naweza fanya?
First, niliona tu like unajua content ndo ukuwe na followers wako lazima ufanye kitu yenye watu wengi wafanye.
Yeah.
Like journalism nilipata kuna watu wengi sana walikuwa wanaifanya.
mm-hmm.
So nikaona hiyo hapana. So ikabidi nikuje ni change.
Mm-hmm.
Nikatafuta hizi attire. Then vile nikaanza kufanya content, nikaona views vile inaendelea kuenda, so ikaniendelea kunipea hiyo moyo ya kuendelea kuifanya.
Mm-hmm.
Na mbona huku decide hata kuvaa kitu kama suti, uvae kama yani nguo tu decent?
Like kama ningevaa hizo nguo maybe kuna watu wangetoroka. Kuna watu wangeniogopa.
Yeah, of course.
Yeah.
And so how did you come, ulikuja aje na idea ya kusema acha sasa nivae wig kama hii?
I knew definitely Totola, presenter Totola will ask about that one.
Because it's so scary.
It's very scary, by the
Yeah.
Yes, it's giving wazimu vibe, you know.
way. Yeah.
It's giving wazimu vibe and stuff.
So how did you come up with an idea ukasema sasa ninataka nivae wig? Au ku feel like ukifanya tu with this dressing code without a wig pia bado watu watakimbia, or did you see any different ukifanya na wig?
Mm.
Yeah.
Mhm.
So kama singeweka kitu kama hii, like unajua nikutana mtu maybe atashangaa aseme.
Mhm.
Watu wengi, in fact watu wengi huwa wanasema huyo ni mama ama ni mwanaume.
Mhm.
So like wanakuwa confused.
Mm.
Wakiniangalia huku nakaa kama mwanaume, lakini wakiangalia tena ni vile nakaa nywele na kitu nimevaa.
Mm.
Sasa mtu anakuwa confused, akikuwa yuko confused sasa hawezi simama, obvious atatoroka.
Automatically, yeah. Mhm.
Oh my God. So, Mkale wa Trans Nzoia, does what you are doing pay you? Inakupatia pesa or inakusaidia in whichever way, in which way?
Yeah.
Because you left journalism for this. So are you earning?
Yeah.
Wow.
Napata pesa. Yeah.
From or TikTok, not the people that unakimbisha.
TikTok inalipa. No, not the people.
Oh, hakuna mtu shaikimbisha and then at the end akajua it's a content and then akakulipa, akaku appreciate.
No. In fact kwanza akigundua ni content, yeye ndo anataka alipwe sasa.
Mm-hmm. Yeah, alipwe.
Yeye alipwe.
Oh my. Kenyans, jamani. Corruption everywhere.
Eh,
Yeah, I think we should go for a break kidogo at least tupumue kwa sababu maswali ni mengi kwa
Yeah.
Yeah.
Mkale wa Trans Nzoia.
Trans Nzoia. Yeah.
Yeah, it's a nice name. But then, before you go for a break, how did you come up with this name?
Yeah. Mm-hmm.
Exactly my name, my point.
So about name, I wanted to attract many tribe, like mtu
Mm-hmm.
Sorry, sorry, sorry.
akisikia.
At least we are going for a break. We are coming at least very hot.
Yeah. It's very hot. Yeah.
Wadau, welcome back from the break. Karibu kwenye show, let us continue from where we stopped.
Okay, I was asking, labda alikuwa anajua anatuexplainia kuhusu labda how did you come up with this name Mkale wa Trans Nzoia?
So I came up with this name because nilitaka ku attract tribe different, like mtu akisikia Mkale hapo ndaweza pata followers wale Kalenjin sana sana, lakini mtu tena akisikia anatoka Trans Nzoia huko ni kwa Waluhya tu, so ndapata hawa wa nini wa Western followers wale wako Western.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So you wanted to get all the cousins.
Both wote.
No, au feel like ukitumia jina ya Mkale, there's some people they could be like, no.
Yeah.
Mbona hukutumia, huku decide, okay, I'll just call myself, for example, Kim wa Trans Nzoia. Au kuona ukitumia Mkale maybe it can be Kind of tribalism?
Mm-mm. Niliamua tu ikue hivyo tu. I just decided like that.
Okay.
And maybe if I just ask, ile siku uliamua kuanza hivi, watu wako pale home and your sisters, your mother, the people at home, walichukulia aje what you are doing?
Like waliona tu ni kama nilianza kwanza kimchezo tu. Yeah. So my father kwanza akaanza complain, sema what is this? But after alisema hivyo nikakuja nikamuelezea. So nilimuelezea at least akaelewa na akaniambia fanya kitu inaweza kusaidia. Hivyo. Yeah.
And talking about that one, maybe tukiingilia issue ya maybe family, labda are you labda married or labda uko na watoto na maybe ukiingia kwa nyumba, kwa sababu labda ukiangalia family matters, though we are talking about now family matters, it is good because kuna fans wako wanataka kujua labda mambo kama hayo. Maybe you labda kuna wasichana labda pale dem anakumezea, kwa sababu you look beautiful, by the way.
And without this, he's a very handsome man.
So kwanza mimi sijaoa.
Wow.
Yeah. Sijaoa.
Okay. Kwa hivyo umesikia Mkale wa Trans Nzoia hajaoa, kwa hivyo tumeni application.
Labda kwa relationship. Are you in a relationship?
Yeah.
Wow. So how is your girlfriend taking this? Is she proud of you?
Exactly.
Yeah, huwa anafurahi tu, ako comfortable.
Amekuchukua vile uko. Hey, such a strong woman.
For real.
Congratulations, baby girl.
And maybe do you have, unajua kwa hii kazi wewe unakimbia, wewe unafanya hizo contents labda za kwenda soko nini. I believe labda kuna watu wako ambao labda umeajiri watu ama labda kwa sababu umesema TikTok inalipa. Maybe you make us understand. Maybe kuna ule mtu anakufuata na kamera because after this utapost, and maybe pia kama uta add kuna manager ambaye labda umeweka because penye umefika you have so many followers. Yeah.
So like kuna nikienda kushoot kwanza siwezi tembea kwa miguu juu ya crowd. So inafaa nitafute kitu kama gari so that nikifika place nataka kufanya content nashuka immediately, mtu wa kamera nyuma. So ni pesa pia inaenda juu mtu itafaa tuweke mafuta, itafaa nilipe dereva, itafaa pia nilipe director. Yeah.
So you have a team.
Yeah, niko na team.
And maybe katika hii content yako, what is the best experience ushaifanya, ama ile kuna ile show moja ushaifanya hata wewe penye unakaa ukiitazama hivi tu inakubamba tu? Of course we know many, kwa sababu mtu akiangalia wall yako mtu atacheka from first to last.
Exactly.
Yeah, but kwewe kuna ile the best.
So kuna ile nilifanya Baringo. So nilifanya ilikuwa nilienda but watu wote hawakurealize, hakuna mtu alirealize kitu nafanya. So wakaanza kupiga nduru wote. Vile walipiga nduru wakaanza kunifukuza, walidhani mimi ni mwenda wazimu, wakaanza kunifukuza wakinitusi. So after waliona nimerudi kwa gari wakaanza kucheka, wakajua ni content. Yeah.
So uliwakimbisha au kukimbia? Wakasimama kwa kutusi?
No, walikimbia at first, walikimbia but vile walirealize.
Kuna viewer hapa anauliza ya kwamba tukuulize wewe ni wa wapi, labda wewe ni wa wapi. Bedha amejibu hilo kusema kwamba yeye ni wa Trans Nzoia, na pia anakaa around Nakuru, si ndivyo?
Yeah.
Yeah, so nafikiria that is exact place. Nafikiria hiyo swali alishajibu. So tukiendelea, labda Totla, kama uko na swali labda unaweza uliza.
Okay, this is going in the side of challenges. In the face, kuna choka. You don't feel like wakati unakimbia sana ukisweat zinaweza toka? At least you could put something like Zile makeup za wasichana zenye zina stains kwa uso so that isikuwe kama challenge wakati unakimbia inatoka. How did you decide that you have to put a chalk?
Kwanza hii si choka.
What is this?
Chapli.
This is something nilitengenezewa na madaktari so that isini affect.
Oh.
Si, yeah, si choka. Yeah. And it cost 2000.
And by the way, kuna supporter wako, kuna fan wako mmoja anasema rudi Mogotio. So kwa hivyo ujue kwamba watu wanafurahia chenye wanafanya.
Exactly.
Yeah. So thank you. Naona anaitwa nani? Anaitwa Chebida. Yeah, so Chebida, thank you. You'll be coming back. Aha. Na labda tukiongelea labda kuhusu hiyo mambo ya crowd. Kuna zile cost huwa una incur, labda mtu amepata injury, unagharamia, labda imewahi kukupata unagharamia, ama kwa sababu unaweza enda content, labda mtu afaint ama ni nini ashindwe kuamka.
Yeah, kuna ule mwenye nimemfanyia na akakimbia, bahati mbaya akapatwa na injury kwa miguu.
Yes.
So ilibidi nimesimama niongee naye na nikagharamia. Yeah.
Hataka kukusumbua.
Hakunisumbua.
Alielewa.
Kulikuwa na crowd ilikuwa hapo, but walielewa, wakasema tu nimshughulikie then aende. Juu walijua ni kitu nafanya. Yeah.
Okay, mimi kuna moja imenisumbua sana na nilikuwa napanga hii nikuulize tangu jadi, niliona kwa video zako haya kwamba kuna moja show moja ambayo ulifanya hapa Kapnyang'ale around area kwa makaa hapa hivi. Kuna time mtu amekufinya chini. How do you control that one? Because ama kuna wale watu ambao wanakuja labda wanazuia watu, because kuna ule jamaa wa makaa ulikimbiza akaanza kukufinya ni kama anakupiga ngumi. How do you control that one? Ama unaongeleshaka mtu sana sauti, nani si wazimu, si wazimu. Ama si, how do you control that one? Kwa sababu unakuta mtu akishtuka anaweza fanya anything at that particular time. How do you control that one?
So vile like kama for example kama vile huyu alinishika hivyo akaniweka chini. So hata kama tulikuwa nang'ang'ana, nilikuwa naongea na yeye, but alishikanisha haraka na akaendelea na kitu alikuwa anafanya.
Yes.
Yeah. Nilimwambia usiniumize, I'm doing a content. So hakuna mtu aliona juu nilikuwa nimeangalia chini.
Ulikuwa chini, sure.
Nilikuwa chini.
Yeah.
So nilimwambia tuendelee kitu, na nilikuwa nasema haraka sana juu maybe angefanya kitu mbaya before niongee.
Yeah.
Yeah. So nilimwambia tu endelea tu, but usiniumize, ni content, na akashikanisha.
Gonga ngumi soft soft.
Yeah. But
Kumaanisha aliendelea kukupiga bado.
Ama labda wengine wanafikiria labda hii ni vitu labda unaongelesha mtu alafu unakuja unakimbisha yeye, ama mtu anafikiria labda kuna hiyo scenario.
Yeah.
Labda unaongelesha mtu ama Before mkimbishe, kwa sababu watu wanashangaa utatokaje huko unakimbisha tu mtu
Before mkimbishe.
Na anakimbia.
hivyo all of a sudden.
Like kuna zingine huwa nafanya after nishaongea na mtu. Yeah. Hiyo ni time nimekosa mtu wa kukimbiza, nimekosa video ya kuweka.
Nimekosa stock.
Are you sure unaweza kosa mtu wa kukimbiza kwa sababu from the look of things hata ukitoka huko hautakosa watu wa kukimbia.
Hautakosa mtu anywhere.
Yeah, unaweza kosa mtu juu unaweza enda ufikirie mara tatu, uone mtu lakini ufikirie ai, hapana. Huyu anaweza umia ama akuwe mgonjwa ama akuwe place mbaya kwa magari, so unawacha. So ukiendelea kuenda hivyo, kuenda kuenda, time inaenda. So tukifika hapo time imeenda, hakuna mtu mwenye ninaweza kimbiza. So naambia director na hao watu niko nao sasa tutafute video ya kuweka juu tumekosa.
Have you ever think about labda kufanya kazi na mtu mwingine, labda ama kunurture mtu labda because maybe kuna goal kwa sababu kuna labda wale maswali ambayo tumepokea katika mitandao tuliposema kwamba unakuja tukaelezwa, tukueleze kwamba labda kuna ile kundi, kwa sababu wewe sahii umebobea.
Ndo msaidiane. Yeah.
Sahizi wewe ni celeb, we can say that one. And by the way, congratulations from us. Have you ever think about labda unanurture mtu ama nurturing ama working with another Mtu yeyote tu. Yeah.
Content creator.
Na, like mtu kama Mayai Man niliona umeshikana naye pale, and that is a content creator we know. Labda have you ever think about working with someone?
Yeah, mi sina ubaya. Like kuna wale wenye wanaanza na at least wako talented. So wakiitisha collabo challenge huwa mi nawapea. Yeah. Like kuna ule anaitwa Mayai Man ako Baringo.
Yes.
Yeah. So huyo nilifanya naye kadhaa na at least sahii ameanza kuenda. Yeah.
Yeah, thank you. Thank you.
Oh, so
It's very good.
Yeah.
maybe just Odipo, labda kama kuna swali
Yeah.
Mi nimefurahia kwanza ana ile nyongo.
mamoja
Madoido.
Unajua kuna wengine wakisikia ati ni kuitisha challenge anaona ni kama sasa
kabisa.
Atamwovertake.
utamu overtake.
Yes.
So ana overthink, hataki kufanya anything na wewe, but nimefurahia yeye ana support. Huyo wa Baringo nimewahi muona.
Mayai Man.
Yeah.
There is a place niliwaona. But iko fine.
And I think we should go for a break. Meanwhile, anaenda kutuambia vision yake ama maono yake in the next 5 years.
Yeah.
Tunataka tujue labda atakuwa mtu hata kukupata yeye itakuwa ngumu.
Kabisa. Wadau, welcome back to the last segment of the show. And guy, I just want to know, wanga unaosha hizi costume at what point? Ama tu unatumia tu?
No, sioshi.
Uoshi? Na zikipata matope, vumbi?
Hiyo iko sawa.
That is the best.
It makes it better.
Eh.
Oh.
So nikiosha nilikuwa nataka kitu at least itakaa weird.
Oh.
So nikiosha itaanza kupoteza hiyo.
Hautakaa wazimu.
Sasa hivyo ndo.
The point is for you to look wazimu. Okay. So maybe Totla.
Okay. So, do you have a vision or a mission to yourself?
Yeah.
Mm-hmm. Can you tell us what's your mission?
So time ikienda,
Mm-hmm.
at least saa hii vile nimeanza hivi naona siko vibaya vile.
Mm-hmm. Yeah.
So at least 5 years yenye inakuja,
Mm-hmm.
nataka nianze ku inspire wale content creators sasa wadogo wadogo.
Mm-hmm.
At least mimi nikuwe na timu yangu yenye watasema, wakisema team Mkale wa Trans Nzoia ni hivyo kubwa na ni kitu inajulikana.
Sure.
Yeah.
Yeah.
And labda nikiuliza, which is the longest, yani ni wapi umeshaienda mahali mbali sana maybe in our country or maybe wewe ndio umeanza unachipuka?
No, ndio nimeanza. Sijafika mbali. Like sai.
The longest distance ambao umeenda kufikia sasa, kwa sababu unajua unaweza sema haujafika mbali lakini umeshafika hata Mombasa.
Yeah.
Yeah.
No, sijafika huko. Nimefika Nakuru, Baringo, Kakamega, Uasin Gishu. So I'm planning at least nianze kufika hizo country zingine. I not county I mean.
Na kaunti yako? Na kaunti yako ya Trans Nzoia umejaribu huko?
Yeah, huko ndo in fact nilianzia. Yeah.
Oh.
Yeah, na labda hujawahi pata mahali penye mtu anakuambia labda, "Hey, I want to compete with you hapa." Do you accept challenge?
Yes.
Sasa leo hii nikiamka tu, ama wewe ni ule mtu ambaye uko unataka kukuwa selfish, unataka this is me and this is me, because that's why ina relate na ile swali ya kunurture. Yeah. Labda unaweza unakubali competition because unajua ukikubali competition, that's how una grow pia, inafanya una grow pia.
People grow.
Not being because you want to nurture talents, because this is one of the talents ambayo watu wako wanafikiria, because this is the last challenge, nini, talent ambayo mtu anaweza fikiria, si kweli?
Yeah. Eh, yeah.
So do you accept challenge?
Yes, siwezi kataa. Yeah.
And you also, you welcome anybody who wants to work with you?
Yeah.
Okay.
So do you mean like kesho Total akiamka nivaa hivi hautanipeleka mbele?
Ati anakukopi?
Hautasema like unanikopi nini nini, can't you?
Siwezi because this is a free world na unakubalia kila mtu kufanya
Yeah.
Kenya amependa.
unless ukuwe umeregister hiyo content kwa umeregister kuwa ni wewe peke yako utatumia, but kama hujafanya hivyo, it's a free world, mtu yeyote anaweza fanya.
Yeah. Anybody else can do it.
So hata kesho uamke, watu uamke uvae hivi, mi nitakuba na in fact hata tutafanya na wewe.
Okay.
It's better mkifanya wawili, si ndio?
Sure.
Yeah, actually.
Yeah.
And for how long have you been doing this?
Now it's 2 months.
2 months.
2 months?
Yeah.
And the way you have grown.
Na hii milestone yote. Hey.
Hi. You're very lucky.
How much is too much?
2 months.
Actually, I saw there is a video he posted when he was in Baringo. Actually, kuna dem alikuwa anamkibisha. And guess what, guys? The viewers are over 9.1 million.
Oh my God.
And he's just a person to a 2 months.
2 months.
So that means in the next
He's very lucky.
Yeah.
1, 2 to 3 years,
Yeah, and
You're gonna be a superstar.
atakuwa one of the biggest,
Yeah.
Yeah.
huh, cousin.
the future is bright for this cousin of ours.
Yeah.
My
Yeah.
Okay, I think for now, let me
God.
Na hii kazi
just say this. For now, you are competing with Elvis.
Yeah.
Yeah, so Elvis, he is a competitor.
And accept the challenge.
Yeah.
Yeah, we need to accept it sometimes, sindio? So at least ili vijana pia wapate kazi, because kazi hakuna pia, si ndio?
Yeah.
Yeah, because kujiajiri pia ni important.
Kujiajiri is important.
This is one of the talents.
hii ni ofisi kubwa.
Hii ni CBC for our children, because CBC pia inakubali pia kutafuta talent kwa watoto, si ni kweli?
Yeah.
So at least that brings me to the question. Unaenda kwa mashule labda kufanya hii content yako ama?
No, kwanza wanafunzi najaribu kudistance sana na kitu nafanya na wanafunzi. Yeah, wanafunzi, yeah.
Oh, underage.
Wanafunzi most of the time siwezi wafanyia prank.
Yeah. Okay. Sure.
Just to ask you a very silly question. Is your girlfriend proud of you? Like if someone could mtembea, anaweza sema you are his man.
Yeah.
Ukiwa hivi, he's very proud.
Yeah. Yeah.
Okay, one word for her.
Kai, kindly tell her something.
She's watching. Tell that beautiful woman something.
Hey, from your heart.
And by the way, we salute you because si kila mtu anaweza vumilia, anaweza kaa katika hiyo hali.
Hey.
Myself, I don't even think I can.
Okay, you are not his, you are not
I'm not sure. Okay,
That's why you are not.
his.
that's okay.
Okay.
That's why I'm saying my like you are a very strong woman and a very, very
Uko na wivu.
Exactly. Yeah.
good woman. Cause yeah,
To agree a man who looks like this is a very red flag.
He wants to tell her something.
Yeah.
yeah,
Mali uko, thank you, thank you for the love.
wow,
Wow.
Thank you kukubali vile niko, but this is not the real me. Hii ni content tu.
yeah.
Yeah. But mi niko sawa. Mi napiga luku.
Vibaya sana.
So majimjim.
Yeah.
And by the way, that brings us to another segment ambayo we want to see the real.
And he loves you.
Yeah, actually.
Let's unveil this.
Let's unveil the real.
The man besides.
And this one will come after a short break.
Yeah.
Welcome back to the show, guys, and bado tuko tu hapa na ule ule guest wetu. So a quick question for you. Ule mtu wa kwanza uliprank, alikufanya ukafeel aje? Alikufanya ukafeel like you should stop doing this ama alikuencourage ufanye? Like how was it? Unajua kila first time iko na mambo yake.
Yeah, mtu wa kwanza mwenye nilifanyia yeye, kwanza sikuwa najua. Nilikuwa naenda tu, ilikuwa mama kwanza. So nilienda mama, ilikuwa kwa kibanda. Ilikuwa Kitale. So mama akaanza kukimbia. Tulikuwa tunazunguka hivi kibanda yake. So akaanza kupiga nduru, akapiga nduru, akapiga nduru. Sasa mimi sikuwa najua ukifanya prank inafaa utoke hapo. So mimi nikasimama hapo. In fact nilikula nyanya. Akasema tu ni mwendo wazimu kabisa. So nikamaliza hiyo prank, but nikaenda tena nikaanza kumuongelesha, akakasirika. Na Akasema na saa kama angekuwa mgonjwa. So hiyo pia ilini encourage. Vile niliona kwanza anazunguka, nilikuwa nacheka, sikuwa najua kitu nafanya. Nilikuwa nacheka kwanza.
Pia ulicheka?
Yeah. Nilikuwa nacheka.
Oh my God.
So hiyo ikani encourage vile nilifurahi hivyo, nikasema kumbe nakaa mtu different,
Mm-hmm. You can make it.
It's making sense.
weird, naogopesha. So nikaingia sasa town ndani sasa. Yeah. Hiyo ilini vile hiyo prank ya kwanza niliona anakimbia, akilia, akistuka kabisa, so nikafurahi na nikaendelea hivyo na content.
Confidence booster. Mm-hmm.
Yeah.
Yeah. Mm.
And maybe the last, I'll give each one of us the last part, at least kila mtu aweze kumwambia ama kumadvise ama kuuliza swali as we approach to wind up our show today. Maybe talk.
Okay, mi niko na swali ya mwisho tu. Kando na hii kazi unafanya, kuna side hustle?
No.
Kumaanisha
It's a full-time job.
ni full time unaifanya, mapato yake ni nzuri,
Yeah. Yeah. Si vile inategemea, but si ati ni ile mzuri naweza sema, but
Mm-hmm.
ile kidogo unapata inakusustain.
yeah. Yeah.
It's very encouraging kwa sababu kuna wale vijana wa mtaa wanaamuka wanaenda kaa kwa mawe, wanafanya wana idle.
Yeah.
Yani idleness the devil's what?
Workshop.
It's in workshops, ni kweli.
Yeah.
So hii ni one way ya kuambia vijana kwamba think of anything you can do, mradi tu umekuletea kitu kidogo, usikae idle. Si ni kweli?
Yeah.
Kwa sababu unao huyu anasema this is full time job.
Mm. Yeah.
Anaamka tu asubuhi, chenye anafikiria ni hii weave na hii magwanda yake, anatoka anaenda wapi?
Street.
Kwa hivyo tusikae mtaani bana, tusikae mtaani.
Mm.
Okay.
Hiyo ni kutupea nguvu.
Yeah.
Yeah, sure.
Jua hapo kuna director, kuna manager, kuna yeye mwenyewe, kuna cameraman. Unaona hapo kumaanisha hii ni kampuni.
At least hii ni kampuni, hii ni kampuni.
Yeah.
So mtu asione ni kama yeye tu anakimbia peke yake. Kuna watu pia wanategemea hiyo mbio yake. Kumaanisha amefanya watu kama at least 5 people hawako idle.
Yeah, sure.
Wanategemea kukimbia yake, kukimbisha
Wanategemea hiyo
Yeah.
watu.
mbio yake.
Sure.
Ofisi yake ameajiri watu.
Thank you. Thank you, thank you, sure. Fatma?
Okay, so nikimrudisha nyuma kidogo, alituambia that he's a journalist. I just want you to utupatie ka news about JumyTV. Okay? Yeah, nataka utupatie news about JumyTV ukisema venye wanapatikana. Actually wanapatikana TikTok kama JumyTV. YouTube ni JumyTV. So I want you to useme kama news about JumyTV, the way wamekuhost and all that.
Yeah.
Let's go.
Sasa tuko live.
Yeah.
Because that is talent.
Yeah. So
That's a career.
yeah.
Yeah, it's a career.
Yeah, it's a career. Mm.
So mi nitafanya tu introduction, yeah, ya hiyo Jumi.
Yeah.
TV.
Jumi TV.
Yeah. Naam, imegonga saa 4:58. Ujambo na karibu msikilizaji popote ulipo. Natumai u mzima mwenye buheri wa afya na karibu kwenye habari tulizokuandalia kutoka chumba chetu cha habari cha runinga ya Jumi.
Jumi TV.
TV.
Moja kwa moja hadi ndani ya vidokezo basi. Haya.
Wow, the introduction jamani.
Sure. Yeah. Production.
Jingle.
Oh, nyonyo.
Thank you, thank you.
You are
Oh,
Maybe
multi-talented.
our CEO maybe will consider something there. Yeah, sure.
Jamani.
Okay. Okay, sure. Maybe, and congratulations, but it's a
Yeah.
good job.
Thank you. Yeah.
Yeah, inamaanisha hata pasipo kukimbia
You can do something.
Ako na side hustle
Yeah.
you have something, sio ati umekaa tu ni hiyo unaweza fanya.
nyingine.
So do you think you can go back to journalism? Because talent now you have it.
Yeah, if I get a chance naweza fanya yote, both.
Both.
Yeah.
And I could like encourage you to do that.
Yeah.
Yeah.
Journalism.
Yeah.
Yeah, you can, unaweza ongeza your content to your
There's a profession and there's a talent.
Muhimu, muhimu.
So these are two different things.
Yeah.
And inaweza kukupea, inaweza kuongezea mapato zaidi.
Mm.
Mm-hmm.
So
Like right now, maybe to the maybe ile channel ambayo inatuona ambayo labda inataka na ma reporters wa mtaani.
Mm-hmm.
See, we have one of us here and a lot of us here.
Yeah.
Mm-hmm.
So I think there is a hope ku Endelea na hii, si kweli?
Yeah.
So I think we are going to wind up for today and we will, huh?
Yeah.
Maybe
Oh, okay.
Yeah.
you're okay.
Yeah.
Maybe kuna there is a question maybe you want to ask. Maybe I'm seeing something in you, Totla.
Usimeze.
I'm seeing something in Totla.
Okay, let me just ask you, how do you feel leo venye JumyTV wamekuhost?
So nimefeel poa at least. Yeah. So at least siku moja tuseme kama napata chance ya kwenda Citizen NTV, at least niko na hiyo confidence.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Kindly shout to people and tell them to subscribe to our YouTube channel. Actually, tuko na YouTube channel inajiita JumyTV. I think ukiwaambia your followers kidogo watakuja kutusupport.
Mm-hmm.
So I think tusaidie tu kusema about, watusaidie kusubscribe.
Subscribe.
TikTok tunapatikana kama JumyTV pia.
So fans wangu, so hawa ndio wamenihost.
Yeah.
JumyTV, YouTube, TikTok, subscribe. Na kuanzia leo wamesema niko sawa kutangaza. So mkisubscribe huko mtakuwa mnaniona nikitangaza.
Yeah.
Ah, na mtaona
Yeah.
Okay, thank you.
sasa the real face of him.
Yeah.
And maybe Totla, you will tell even our followers maybe to follow Mkale wa. Uh-huh.
Exactly.
Yeah.
My beautiful people, as you follow JumyTV, don't forget to follow Mkale wa Trans Nzoia.
Yeah. Let's support him.
Actually, what he's doing is so amazing.
Yeah.
It's so inspiring, you know?
Yeah, sure.
Yeah. And utaenjoy. Actually, bundles zako hazitaenda bure. So as you follow JumyTV, don't forget to follow Mkale wa Trans Nzoia.
Amen. Mm-hmm.
TikTok ni Mkale wa Trans Nzoia. As you follow Mkale wa Trans Nzoia, to follow sisi pia.
Sure.
Yeah.
And in that way, we will be supporting him because he is one of our own.
Yeah.
So I think until,
No, anaweza nikimbisha.
yeah.
Sasa usiku.
Nataka kukimbia.
Okay. Atakukimbia.
Maybe utufanyie labda kuna kale ka demonstration maybe naonaga unazunguka mtu unakaa vile unazunguka mtu maybe kuna njia ambayo unaangaliaga mtu, maybe you can demonstrate, at least you can stand watu wakuone
Tuchapie ya mwisho.
Mi nitashtuka.
vizuri maybe.
Nitashtuka.
The floor is yours.
Yeah, nitashtuka.
Demo.
Yeah, demo, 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 demo.
Yeah.
Yeah.
Nashtuka.
Maybe camera, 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 camera.
Ona hiyo macho.
Jamani.
Oh my God. Hey.
Okay.
Yo.
Totla, how can they get us as we wind up?
So guys, on TikTok tunapatikana kama JumyTV, which is JUMY no space TV. YouTube is JumyTV, J U R J, sorry, JUMY no space TV. Facebook is Jumi Jumi. Yeah.
Okay. Until next time.
You say bye.
Bye.